Mwaka wa Kiislamu. Mwaka wa Kiislamu jamani, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ndio ilianzisha taratibu za mwaka wa Kiislamu. Kabla ya hapo ilikuwa hakuna mwaka wa Kiislamu. Sheikh Mziwani 1992 pale Starlight, mgeni alikuwa mzee almarhum rahmatullahi alayhi mzee Ali Hassan Mwinyi, na mufti alikuwa Sheikh Ahmed bin Juma. Ndipo tulipoanzisha mwaka wa Kiislamu, na jukumu lilipewa vijana wa Kiislamu, yani jumuiya ya vijana wa Kiislamu. Wakati ule Sheikh Musa alikuwa ndio mwenyekiti wa hiyo jumuiya. Mimi nilikuwepo siku hiyo, na kwa bahati hatukumpata siku ile mtu wa kusoma Quran. Kwa hiyo Sheikh Talib Ahmad tulimlazimisha atoke katika tulichompangia ende katika kusoma Quran, kwa sababu mwenzetu ni mtu wa tajwidi na anajua na ana sauti nzuri. Basi akakidhi haja, akasoma Qur'ani kila kitu. Afu mimi nikatoka katika mawaidha nikaingia katika mambo ya kufasiri aya zilizosoma, tukafanya hivyo. Alafu mwenyewe Sheikh Ahmed bin Juma ndio aliingia katika mambo yote akachukua akamaliza, kisha akampa mgeni rasmi ambaye alikuwa ni na wote ni marhumu, Mwenyezi Mungu awarehemu, Mzee Ali Hasani Mwinyi. Na MC alikuwa Mzee Salim Gereza, nadhani mtamkumbuka, Mwenyezi Mungu naye amrehemu mzee wetu. Na mtu ambaye aliwakilisha vijana waliosoma Azhar alikuwa Sheikh Gorogosi siku hiyo, ndio alikuwa na risala ya kuwakilisha na akapewa kuisoma na akaisoma pale mbele ya mufti kwa ajili ya kupongeza juu ya swala la mwaka wa Kiislamu. Lakini baada hapo tuliendelea na kila mwaka kusherehekea sherehe za mwaka wa Kiislamu, na tuliingia pia katika kazi ya kuombea mwaka wa Kiislamu siku yake iwe ni siku ya mapumziko. Ila kwa huku kwetu hatukuwahi kupata bahati ya kukubalika hilo swala na kupewa hiyo siku ya mapumziko. Labda kupitia hadhara hii niendelee kusema kwamba na sisi serikali tuangalie huku bara kwamba siku hii ya mwaka wa Kiislamu basi tuungane na wenzetu Zanzibar ambao kwamba wao wamekubaliwa siku hii ya mwaka wa Kiislamu inakuwa siku ya nini? Ya mapumziko. Basi na sisi tuunganishwe, kwa sababu ikiwa mwezi wa Ramadhani tunafunga pamoja, tunafungua pamoja, basi mwaka wa Kiislamu pia tushereheke pamoja, isiyo na wamepumzika Zanzibar, sisi huku tunaminyana na kazi na nini. Tupewe na sisi nafasi. Namuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi chetu, mama yetu, yeye na wasaidizi wake watuangalie sisi katika jambo hili vile vile, kutupa nafasi ya mapumziko katika siku ile ya mwaka wa Kiislamu inshallah taala. Na tunaombea Mwenyezi Mungu awape taufiki ya kutekeleza mambo hayo.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.